Nakumbuka vizuri sana. Leo mmekuja kuwafuata huko wale makorosho.
Juu nani Namungo?
Na Mungu
Acha nicheke kwa dharau.
Unaanza kucheka tena.
Kipato kinaleta majivuno.
Asante.
Watu wamelia. Watu wamelia.
Wameliaje tena?
Watu wamelia.
Tena ni wakubwa.
Ni bora kuzimia kuliko kulia mbele ya watoto.
Wewe.
Yaani Hamida Ali sijui, Ahmed Ali.
Nani amelia mbele ya mtoto?
Mohamed.
Yaani ukilia Hamida Ali.
Ahmed Ali.
Ahmed Ali. Unajua mimi mngoni bwana, unajua siwa yao majina yetu na semaji la kafu ya Lipumba labda.
Semaji la CAF lile.
Hiyo kafu ya Lipumba. Kuna mwenyekiti wa vilabu vyote, msemaji wa vilabu vyote Ally Kamwe, mtakatifu, Mwamba, mtu mwenye ofisi zake mjini, nabii mkubwa ambaye alitabiri kila kitu kinafanyika.
Mwamba. Nabii mara mwisho ulisema.
Alizimia kwa ajili ya kuwakomboa wanayanga.
Ndio.
Walisema fainali ya Confederation sawa sawa na robo fainali ya klabu bingwa.
Ndio.
Yanga kote tumeenda.
Safi.
Alafu wao walifurahia kumfunga Jwaneng mwenzao. Unajua
Ukisema mwenzao maisha.
Simba ni Jwaneng ya Bongo. Simba Jwaneng ya Bongo. Jwaneng kala bao ngapi? Bao 6 na yeye.
Za nguvu.
Na yeye mwenyewe Kolo alipokutana Yanga kala ngapi?
5 zile.
Sasa yeye ana tofauti gani na Jwaneng? Kwa hiyo Jwaneng
Ni wale wale Kulwa na Doto.
Kwenye mfumo bwana.
wale walifurahia, lakini walichokiacha da, si umeona? Wameondoka wameenda wale Botswana, wamebaki wale da Jwaneng kama kawaida. Samson Mbangula askari amekuja kwa kuwakumbusha tena msiba kwamba mimi sijai kuona mpira unacheza afu unaanza kuwapiga wageni mangumi.
Fanya vitu vya ajabu.
Yani mambo yalikuwa hapo zamani vijijini.
Nani alipiga mangumi?
Simba Makolo, ikisema Simba na mheshimu Kolombweso.
Simba. Kolo.
Kolombweso apiga mangumi taifa. Huyu rafiki yangu Meida alikuwepo uwanjani. Mimi nilisikitika kipindi niko Songea, naona wale jamaa wenzangu wa staff wa TANESCO wa Botswana wanapigwa. Nikasema mama yangu,
Ni kitu kingine cha ajabu sana.
Kumbe kuna wastafa.
wewe kuona mchezaji ana tumbo kama Kalebela.
Na kocha ameenda kusoma. Na kocha ameenda kusoma.
Mimi nakwambia, mimi nimeshangaa mtu ana trot hivi, mtu ana kitambi hivi, mstafu wa TANESCO ya Botswana.
Wapi na wapi?
Nikasema saba, wenzangu Makolo wewe kweli Chama anakuwa man of the match Chama.
Kwanza mimi sikutegemea kama yule mchezaji.
Kama wenyewe namuita Macha. Mwamba, sijui mwamba wapi, sijui mwamba ni mmoja tu Pacome Zouzoua de Shabie.
Mwamba.
Mwekeni shuka vizuri
Sasa
Ndio anamtengeneza kijana wangu.
hii Masai. Hii ni Masai. Hii Masai. Hii ni Masai, inapenda mpira. Yaani inapenda mpira. Imetoka huko kwa Lowassa, huko toka kuzika kwa Lowassa. Lakini Yanga iko damuni.
Kwa hiyo unamwambiaje mnyama baada ya kuhama uwanja wa Chamazi kaelekea Morogoro?
Ule yani ule ni ujinga mkubwa. Yaani mtu ukimwona anakimbia familia yake, wewe baba sio baba tena.
Hafai.
Uwanja gani wa Chamazi ule wa Azamu? Ule uwanja wa Bakhresa, wala anachogopa kutoa shilingi milioni 6 kwa Bakhresa.
Uwanja wala hawana pesa.
Si unaona? Bakhresa si hawana hela.
Bwana wanagopaje hela?
Wangeenda maporini.
Tajiri mwenyewe yule, tajiri mwenyewe yule. Kanji boy. Kanji boy. Sasa nikwambie, Mo anasajili Januari. Unajua kwa sababu gani? Kila Januari yule anauza mbolea kule kwetu Songea.
Ni kweli.
Ndio yani faida hiyo ndo anasajili.
Kwa hiyo anasajilia hela za mbolea.
Hela za mbolea, yani watu wakilima mahindi tunanunua mbolea, faida ndo ananunulia nani?
Za msimu.
Ananunulia wachezaji. Sio maana alimleta Jobe na Fredi, sijui aje kufana Gwede.
Piga mwingi wale.
Nani hao?
Jobe.
Hakuna mchezaji.
Wewe goli.
Hakuna mchezaji. Huwezi kauza bale, huwezi amemfunga.
Huwezi amemfunga nani?
Amemfunga. Ankutana sisi.
Amemfunga nani?
Ankutana sisi.
JKT.
JKT sa timu, Jwaneng wenzao.
Sasa JKT timu
Yaani katika kikundi cha vikoba na wao wapo. Mwenyekiti ni Kolo, Kolo kalabao 5, JKT kalabao 5, KMC kalabao 5, Housing kalabao 5, sijui Polisi Tanzania kalabao 5.
5 ndio. 5 mjomba wake 5. Hamsa tu.
Kwenye msafara wa Mamba na Kenge hakosekani.
Kenge wamo.
Kwa hiyo ule mjadala wa kumlinganisha Chama na Pacome
Haupo!
Kufuru hiyo. Hiyo kufuru.
Huo Wamacha na Pacome Zouzoua de Shabie.
Hiyo kufuru. Hiyo kufuru.
Hapa achane kabisa.
Hiyo kufuru.
Yaani hapo sasa, yani kwa Mungu utaingia motoni.
Chama kilema!
Kufuru kubwa.
Yaani ukisema Macha na Pacome, mzuri Macha, hilo swala acha.
Hawezi kufanana Pacome.
Yaani sawa usiku na giza unafananisha.
Hawezi. Au Kapombe leo mfanishe na yao yao mtoto wa Tunduru.
Kitu kisiwezekane.
Kitu ambacho hakiwezekani.
Ana goli ngapi?
Kwanza nyewe waandishi wenyewe safari mmenywea. Yaani mlikuwa mnamfanyisha huyu Pacome na Chama siku ya pili tu wenyewe kafu akatoa ile kwamba huyu jamani mchezaji bora wa mashindano, kwa hiyo huyu ni mwamba mpaka jemedari kimya.
Walipokuwa wenyewe wameelewa wenyewe. Mwamba. Mwamba.
Sijui mzaji ambie umeishia hapo.
kimya, sijui nani kimya, anabaki Dominic Salama na Maulidi wanatamba tu mjini. Yanga Afrika wenyewe tu wanatamba.
Wenyewe tu. Kwa hiyo ubingwa tunasemaje wa ligi?
Wakuuliza
Wananchi mnasemaje?
Yanga bingwa, Yanga bingwa, Yanga bingwa.
wa kwetu, wa kwetu kabisa, wa kwetu
Na mimi nakwambia toka Mbeya, akinifunga akikufunga mfuge bata, wewe ni bata.
ndio
Kwa hiyo makolo saizi ni mabata.
mabata wana.
We kila magereza Tanzania ina nini? Ina bata. Kwa hiyo kolo kapigwa na wafuga bata na yeye ni bata.
Sawa, tunasemaje kwa Namungo sasa?
Mbangula
Sababu Namungo bana wana vyuma pale, kuna mtu anaitwa Masawe.
na Mungu Masawe, mao kazi yao kuuza duka pipi, biskuti.
Ile mechi ya Chamazi mnaikumbuka ile?
Sasa
Si moja bila tulishinda.
tubishane na
Ndo dakika mzuri hizo. La ya bao lichelewe. Tulikubaliana la ya bao.
lichelewe, lichelewe la bao
La ya bao. Sasa kwa nini? Sasa wanataka tuwafunge
Mpo kwao.
Yanga na ugeni. Mimi nimetoka wapi?
popote pale
Mimi nimetoka wapi? Nimetoka wapi? Songea.
Songea.
Sasa Yanga ana ugeni gani hapa? Sisi kokote taka kwenda.
Sisi tumetoka Songea tumefika hapa, ugeni uko wapi?
Mgeni hapa Kolo. Kolo anatoka Dar akimbilia Morogoro.
Hayupo pote Morogoro kuja kulala.
Yaani wewe unaacha nyumba yako ina simenti unaenda kupanga nyumba ambayo haina simenti. Huo ni upuuzi. Huo ni upuuzi mkubwa. Wala kimbiaje nyumba yako? Nyumba yako ina simenti, unaenda kupanga nyumba ambayo haina simenti.
Safi.
Huo ni upuuzi.
Futa kidogo, hebu futa vizuri.
Walevo wa Yanga.
Jo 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 jo.
Huwezi kumfanisha na Gisimba, huwezi kumfanisha.
Sisi tuna vyuma, sisi tuna vyuma, sisi tuna vyuma.
Futa kidogo.
Ilifanya chuma mama.
Mama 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 huyo mama.
Kwenye mechi ya leo mnakosa baadhi ya key players, kwa mfano Diarra, Aucho leo hawatakuwepo. Na unaona mchezo utakuwa namna gani?
Kikosi kipana Yanga Afrika tunashinda hata asiwepo nana nani, tunaombea kila.
Alidaka
Nakwambia Yanga hii hapa hata kama akikaa Alex Ngai, Yanga haifungwi.
Haimwogopi mtu. Anadaka.
Alex Ngai yule pale, Alex Ngai yule.
Kae golini.
Mjuma kama mtendaji wa Yanga akakae golini.
Ndio.
Mheshimiwa Engineer Hersi Said awe steka, Yanga haifungwi.
Awe steka.
Jecha anaweza kacheza.
Jecha mwenyewe Jimmy Kindoki anacheza vizuri tu.
Wote wanaingia wanapiga mpira.
Jimmy kama Jimmy.
Mweke na Alika.
Huyo Ali kama hii tena, huyo ndo Ronaldo.
Star.
Huyo ndo Ronaldo. Huyo ndo Ronaldo. Ahmed Ally hajawahi kucheza mpira.
Alikamwe tena.
Kaka, ulimuona mtu alivyoangua kilio mbele ya watu? Oh, wewe ukikutana askari usipolia wewe basi. Adhabu yake kali.
Wewe sugu.
Kwa alilia.
Alilia.
Hamna mtu asiyojua.
Alilia. Alilia.
Alilia.
Bora aliyezimia.
Alilia.
Bora aliyezimia.
Alilia. Yalionekana nani asioona?
Machozi ya samaki ndo hatusaona.
Nani
Lakini kama machozi ya Ahmed Ally tumeona.
tumeaona.
Machozi ambayo tujaona nani? Ya samaki.
Ya samaki baharini
Kwa sababu yanaisha wapi? Baharini. Lakini machozi ya Ahmed Ally Morogoro tumeyaona.
yalionekana.
Na kulia mbele ya watoto ni nini? Ni aibu.
Uzembe.
Bora ni udhaifu kulia.
Kulia uzembe.
Yaani ukiona mtu anakuta makofi mbele ya askari, bado askari ni Mbangula amenisalutia.
Ni uzembe.
Pumbavu.
Uzembe mkubwa.
Nachokwambia ni upuzi.
Sawa, watumie salamu Namungo sasa leo.
Salamu zao
Salamu ya kwanza mfikie Polisi Tanzania alikula bao 5.
ndio ndio safi,
Salamu ya pili mfikie JKT alikula bao 5. Salamu ya tatu imfikie nani Housing.
au zingine tano
Hiyo ya salamu ya
Majirani zenu.
ndio
mwisho imfikie Jwaneng ya Bongo.
safi, si ndio watabaki kuwa hivyo.
Simba Sports Club. Nyinyi ni Jwaneng tu wa Dar es Salaam. Kama mnabisha, kama mjaikula 5 na Yanga, andikeni barua, hata leo tuko tayari.
Tumwite turudie.
Aweza akanifunga mchezaji ana rasta Kibu Denis yule pala, afu eti ishe 1-0.
Eti haiwezekani.
Hata siku ile anatofoka sio ilikuwa.
Hizi rasta ameziweka kama Gevinho.
Kwanza uzembe kweli ule.
Gevinho gani? Blaza, ndugu yake eti ndugu yake Pacome. Cote d'Ivoire. Baba, huwezi kusema Macha na Pacome mzuri Macha wakati Macha ni huyo wa Makolo, kilema mwenzangu.
Macha ndio hivi. Chama Mwamba Lusaka.
Kilema mwenzangu. Mguu mmoja mrefu mmoja mfupi,
Daktari wa mpira.
Mfupi.
anakimbia hivi. Sasa atampitaje yao yao? Mtu kama
Kama wewe Aucho anaitwa nani sasa kama ule ni
Dr. Aucho.
Master kufainti.
Master.
Macha, wewe toka ligi anze mwaka huu Macha.
Sasa macha. Ndio nini sasa?
Ndio mechi moja tu, Macha ni chama.
Mechi ndio.
Mechi moja tu.
Mechi moja tu.
Sawa, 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 basi mtumie salamu Ahmed Ally, mpe pole basi.
Ahmed Ally nakwambia, bora mwenzako alilia, alizimia, hamna aliyemuona.
Amedari. Alizimia kuliko
Akaingia kwenye ambulance Aga Khan.
akaenda kimya kimya.
Na ukujua kama ni tangazo au alizimia kweli.
Au nini? Ndio.
Lakini wewe umelia mbele ya watoto.
Au content watu ni uzembe.
Na watoto wako wamekuona Wewe ukalia mbele ya watoto.
Salamu zake. Salamu zake. Huo uzembe auache. Asilie.
Tusikitike kidogo.
Tusikitike kidogo.
Mama, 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 mama.
Hii ligi mwakao kaka.
Pole, pole sana. Pole sana.
Mavaa. Hii ligi mwakao watu wanalia. Ukiona watu wanalia hiyo barabara si mchezo.
Na Mungu leo ngapi?
Na Mungu anakula bao mbili.
Tatu.
Tuonyeshe pale kwenye kamera.
Kwangu mimi na Mungu anakula mbili tu. Mbili tu kwa sababu washikaji fanya wapo yeye mbili tu. Kwa heshima ya waziri mkuu. Anakula mbili. Ila waziri mkuu anajua leo anakutana timu ya nani.
Bana, safari njema.
Asante sana. Tukutana kule.
Ila tunachosema kwamba
Tukutane baada ya mechi.
Pia tuonane.
asilie mtu kwenye ligi.
Kwenye ligi. Alafu mbele za watu wakubwa.
Tuendelee mwendo huu. Kama asilie mtu kwenye ligi.
Mtu kwenye ligi.
Namwambia nani huyo?
Ahmed Ally.
Ahmed Ally.
Na kulia ni udhaifu.
Ndio uzembe mkubwa.
Kulia ni dalili za nini?
Mbele za udhaifu.
Uwezo kalia mbele ya watoto.
Uzembe huo.
Umekosa chakula kwa nini ulie?
We familia. Kwanza mama atafanyeje kwanza?
Baba watoto watakuona
Asilie kama Ahmed Ally sasa.
Familia.